Sikufichi, yani mi binafsi baada ya kutembea kidogo nje ya bara letu la Afrika, I say nimepata elimu kubwa sana, ambayo elimu hiyo mimi kwa upande wangu ni kwamba nimekuja kugundua kwa sasa hivi nimethamini sana nyumbani ambapo ninatoka kuliko kipindi wakati nikiwa nyumbani. Kipindi wakati nikiwa nyumbani naona ni kila kitu ni kwamba yani ni kibaya, jua kali sana, mara sijui mvua ikinyesha nalalamika, unaona sijui maisha magumu. Lakini baada ya kukaa Ulaya kwa muda kadhaa hivi nikaja kugundua kwamba isee, kumbe kuna watu wangetamani yani kwamba yani kama wangeweza kuzaliwa kwenye ardhi ambayo sisi tumezaliwa, Mwenyezi Mungu ametubariki, yani tumepewa tu kwamba jua lipo, kuna kuwepo na mvua, tuna ardhi ambayo unaweza kuotesha kitu chochote. Yani hata kama mtu huna kitu kabisa chochote, lakini unaweza ukawa una shamba kijijini hapo ukaweza kuotesha hata kitu chako mahindi, ukaotesha kitu kingine chochote, ukavuna, ukauza, ukafanyaje, ukala mwenyewe nyumbani. E bana, mimi baada ya kuishi hapa Finland I say, hebu fikiria hao watu kwanza, watu wanajua jua wanapata kwa miezi yani kama 4 kwa mwaka mzima. Hebu fikiria kipindi cha summer ni kipindi kifupi sana. Kipindi hichi chote ambacho kinabakia kuanzia mwezi wa 12 mpaka sijui mwezi wa kwanza huku kunakuwa na winter ya hatari sana, ambapo huwezi kuotesha kitu chochote. Biashara nyingi wenzetu wanafunga, biashara ambazo zinakuwa ni za nje hizi, watu wanafunga kwa sababu ya hali ya hewa inakuwa ni ya baridi kali sana, unaona. Kwa hiyo biashara nyingi ambazo zinakuwa zinafaidika ni zile ambazo ziko ndani zile, unaona, Kwa sababu ya hali ya hewa ya baridi hawawezi kuotesha chochote hapa. Finland, fikiria ndugu yangu, hivi parachichi unadhani inaweza likaota hapa? Haliwezi kuota. Lakini wenzetu pamoja na kwamba wameweza kupambana kutafuta solution ya kuweza kutatua matatizo yao, unaona, lakini kwa sisi hapa ambao tumezaliwa nyumbani tunaweza tukawa tunalalamika muda mwingine ikawa too much. Sikufichi, tuwe tunaangalia pia upande mwingine wa shilingi pia. Mwenyezi Mungu ametubariki ndugu zetu aisee. Hivi kula vyakula ambavyo ni natural kabisa, organic, yani kwamba unakula embe ambalo ni limeanguka kabisa lenyewe. E bwana, kuna sehemu nyingine huko duniani kuna watu hawajui ladha ile ya embe yenyewe ile kabisa, ladha ya ndizi hawaijui kwa sababu vyakula vinakopo sio original tena, sio organic. Watu wanakula matunda ambayo yamepitishwa viwandani, yamepigwa makemiko ya kutosha, madawa kuweza kuyafanya yaweze kukaa muda mrefu, unaona, mpaka anakuja kuwafikia huku. Yani watu wanakula sumu. Watu wanatamani ise jamani, hii tu muda wote unaweza tu kaamua zako kaenda kupoa bichi muda wote. Watu wanajifungia ndani mamiezi huku, rafiki yangu, watu wanakaa wanakuwa na depression ya hatari. Jamani, to appreciate where we come from wazee, we must appreciate where we come from. We are blessed to be born in Africa. Oh,